Sasa nini? Ina maana watu sicheke au? Yaani wewe nimefika tu unaanza kunicheka, eh? Unaanza kunicheka, unanichukulia baridi au sio? Oh, tutakosana mwanangu, tutakosana. Nahisi akili zangu nazijua vizuri. Na ndio maana nimekuuliza, ina maana watu tusicheke? Sikia nikwambie kitu Shabani, sikia. Umenipa masharti, nimetekeleza. Nimeenda kunyoa kama wewe. Na huyu kinyozi fundi hajakosea hata kidogo. Hivyo tunafanana mimi na wewe. Sasa mimi sharti lako nishatekeleza. Sasa wewe, ina maana sasa hivi mimi ndo ninakudai wewe. Nina uwezo wa kukufanya chochote, kukupiga nikakugarauza. Nakwambia hivi, sitaki upumbavu. Yaani Mr. Kisamvu, ukainua mkono wako na kunipiga mimi, basi yule binti unamfuata mwenyewe hata kama umenyoa. Na wewe Shabani nini? Kwani wewe nijui? Mi Mr. Matani, Mr. Kisamvu Matani, masaa 24 yote Matani. Niko natania tu bwana. Ila ndugu yangu umekuwa mbaya. Bomboka. Bomboka. Yao yao. Yaani umenipige mimi, umenipige. Nakwambiaje, sitafanya kazi yako tena. Yaani nimepigwa kama mtoto mdogo, nimewashiwa moto kama mtoto mdogo. Hili jambo ambalo limenisikitisha sana. Ina maana mizimu yangu mimi imeshindwa kumdhibiti yule jini mwekundu? Ah, sio kweli. Hapa lazima niongee na mizimu. Oya, mizimu.
Tuambie.
Nini kile? Nini kile ambacho mmenifanyia jana? Ina maana nyinyi mnashindwa nguvu na yule jini. Jini si mwekundu mwenye mapembe, sura kwenye upwito.
Ulishindwa wewe, kwani sisi tulikuwepo licha ya nguvu zote.
Sasa nyie mizimu au mashangazi? Nyie mizimu au mishangazi? Haiwezekani mimi nimpige maradi mtu anichome moto niungue. Nyie mizimu au mishangazi?
Kwa yule kiumbe tuko tayari kuwa mashangazi.
Kwa yule kiumbe tuko tayari kuwa mashangazi.
Sasa mnachoniambia nifanye nini? Kwa sababu sielewi. Hapo sasa mnaniambia nini?
Mtafute mwanao, ndiye atayekusaidia, yule mweupe.
Mwanangu tena? Mwanangu gani? Mnamzungumzia Mr. Kisamvu?
Ndiyo,
Ah, acheni masiala. Mimi na Mr. Kisamvu tuna ugomvi mkubwa sana. Sidhani kama ataweza kunifanyia hiyo kazi.
yule ndo msaada wako kwa sasa, mtafute.
Sawa, nitajaribu kumtafuta Mr. Kisamvu ili mradi anisaidie. Asiponisaidia itakuwaje? Lakini ngoja kwanza nifanye kama mlivyoniambia mizimu yangu mishangazi, alafu tutajua tunafanyeje, sawa eh? Haya basi sawa.
Sawa bibi yetu.
Shabani ndugu yangu, Shabani, eh? We mtu gani usioweza kusamea? Eh? Ona sasa, mimi nywele yangu mizuri mizuri ishatoka. Nimbakisha huu mpala kama wako. Alafu wewe unataka kuniacha hapa kweli? We, yani umenilamba bonge la kofi. Mpaka masikio nasikia yani vinakoroma koroma. Sasa mimi naondoka na hiyo kazi yako utafanya mwenyewe. Tusitafutane. Hivi unajua kama wewe ni mdogo wangu? Unajua kabisa wewe ni mdogo wangu. Wewe kwa nini unataka kunisaidia mimi? Wakati ushaniahidi kama unataka kunisaidia. Basi sema unataka nini sasa? Niambie. Sikia bro, sihitaji chochote kutoka kwako. Alafu unazidi kunicheleweshea muda. Basi mwanangu, basi nitakupa 20,000 kwa ajili ya hiyo kazi. Naomba unisaidie. Hela unazo, hela ni zako. Mimi sihitaji hela. Nimekwambiaje? Unanicheleweshea muda. Sasa ndio sema unataka nini nikununulie? Sema, sema. Ah, unaanza kunikera sasa. Kuda dadeki. Nimekwambia mara ngapi kwamba mimi sihitaji chochote kutoka kwako? Sasa ili mradi kuonyesha mimi niko serious, naondoka, nafungua mlango, najichenga na kuacha peke yako. Kuishi na babuji. Kama picha the end limeisha. Ngoja Shabani, basi leo mimi sitakula, nitakuachia bakuli langu la tambi pale nyumbani. Nini? Tambi? Bakuli lako la tambi? Sema kweli mwanangu, kama lipo, hapo fresh. Imeisha hiyo. Fyako kula tu.
कुंडी लगा लो सैया, तुम्हार को जन्नत दिखाती मैं।